Alihi wa sahbihi wa man wala. Yani furaha niliyokuwa nao imenisahaulisha yote niliyokuwa nataka kuambia. Allah almusta'an alayhi tuklan. Kwanza napeana shukrani kupita maelezo, shukrani za dhati ninazozitoa moyoni. Nilidhania kwamba jambo ninalolifanya halitakuwa ni lenye kufana na wengi kufurika kuja kusikiliza yapi tumewaandalia. Kwanza tu nitapeana samahani kwenu nyinyi kwa kuwa muda tuliopanga tuanze sio muda tulioanza, lakini walillahi alhamdu wal minna, ni bora wanasema something is better than nothing, si ndio? Mimi sitakuwa na maelezo mingi sana. Natumai sekretari atakuja kulingana na program tulivyofanya, ataeleza baadhi ya mambo, lakini tu nitawagusieni aya moja katika Qur'ani, kisha nitawaelezeni kiuchache ilikuwaje tukaanzisha taasisi ya Together We Can, na baadaye documentary itamaliza maelezo kamili. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Anasema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, natafuta kwa yale ambayo kwamba Allah amekupa katika mali nyumba ya akhira. Leo kuna wengi ni matajiri hapa duniani, wako na maestates mengi, lakini akhirani hawana hata kibanda. Akhira ikikusudiwa pepo. Lakini pia usisahau fungu lako katika dunia. Mtu akikwambia usisahau fungu, hakwambii chukua yote, anakwambia chukua chache katika yote. Lakini wengi wanatumia aya kama hii kuikumbatia zaidi dunia na kuisahau akhira. Lakini Ibn Taymiyyah anasema itumie dunia kama vile unavyomtumia punda. Unamtumia kwa kipando chako, ukifika nyumbani kwako unashuka. Itumie dunia kama vile unavyotumia choo au msalani. Ukimaliza haja zako utaona kuna nuka, lakini kabla ya kuwithdraw ama kudeposit hautasikia harufu inaonuka pale ndani. Sasa ndio hivyo hivyo dunia, unatumia kiasi cha haja na zaidi unawacha. Na Allah kaendelea tena kusema wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, nafanyia watu mazuri kama vile Allah amekufanyia wewe mazuri. Kwa sababu dunia hii kila kitu kina mregesho wake. Ni sawasawa na mpira wa tennis, ukiugongesha ukutani, wewe uliorusha ndio utakaokurudia. Hautaugongesha pale halafu uende kule, bali utakurudia wewe uliotupa. Sasa ndio hivyo hivyo, vile unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa, na vile unavyopenda Allah akufanyie, basi kimbilia wewe kuwafanyia watu, kwani inna Allah fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah anamsaidia mja iwapo mja atamsaidia ndugu yake. Na pia Allah amesema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Hii ni kuonesha malipo ni kulingana na vile ulivyopanda na malipo ni kulingana na vile ulivyofanya. Ndo Allah tabaraka wa taala akasema fadhkuruni adhkurukum, ndo Allah akasema nasullaha fanasiyahum, ndo Allah akasema wama yakhda'una illa anfusahum, ndo Allah akasema katika Qur'an tekelezeni ahadi zake na yeye atawatekelezea ahadi zake kwenu nyinyi. Hii ndo malipo, vile Allah anavyokufanyia na wewe wafanyie waja wake. Mwisho akasema wala tabghi alfasada fil ard, na wala usitumie mali aliyokupatia Allah kuleta ufisadi katika ardhi. Ndio kwa maana hiyo, alhamdulillah, Kupitia watu wakarimu, watu waliokuwa na nyoyo za huruma na mikono mikunjufu, watu ambao kwamba wanachopata ni kichache, lakini kichache hicho wanapenda kushirikiana na watu. Ndo leo imenipelekea mimi kuitwa chairman wa Together We Can. Ndo leo imenipelekea mimi kusimama kwenu hapa kama rais na kiongozi wa taasisi inayoitwa Together We Can. Na kwa kuwa sio kitu tunachotoa sisi, ni nyinyi mnatupa, tunawafikishia, na tunamuomba Allah azidi kuturuzuku uaminifu na ikhlas kwa yale tunayoyafanya. Ndo maana tukaiita taasisi yetu Together We Can, bimaana ma'an nastati, pamoja tunaweza. Na our motto na kauli mbiu yetu tunasema ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Pia theme ya leo tulisema inasemaje? Helping others is the secret source to a happy life. Kwa wale ambao kwamba wajui kizungu kama mimi, nitawasaidia kidogo muelewe. Kuwasaidia wengine ndo siri na chanzo cha furaha. Na pale unapokuwa sababu ya mja wa Allah kufurahika, basi Allah anakufurahisha zaidi. Haya ndo machache nimewatanguliza kwenu, mtaniwia radhi, lakini sahihi kitakachofuatia natumai ni documentary na kiongozi wetu atatueleza. Mpaka hapa nilipopata ni taufiki ya Allah, na nilipokosa ni uchache wa ilmu yangu na shetani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.